Serikali kupitia Wizara ya Afya imesema jumla ya mikoa 17 nchini imekumbwa na ugonjwa wa macho mekundu ujulikanao kitaalamu kama viral keratoconjunctivitis maarufu kama red eyes. Tuna watu 5359 wametajwa kuathirika na ugonjwa huo. Takwimu hizo zimetolewa na mkurugenzi wa tiba kutoka Wizara ya Afya Profesa Paschal Rugajjo alipokuwa akitoa taarifa juu ya hali ya ugonjwa huo kwa sasa hapa nchini Tanzania, ambapo amesema hadi kufikia Ijumaa ya Januari 26 idadi waliofika kwenye vituo vya afya walifika 5359 kutoka wagonjwa 1109 kuanzia Januari 19. Amesema ugonjwa huo umesambaa zaidi katika mikoa mbalimbali hapa nchini, japokuwa ni wananchi wachache ndio wanafika katika vituo vya huduma za afya, na hadi sasa ugonjwa huo umesambaa na kuongezeka katika mikoa 17 ikiwemo mkoa wa Singida, Katavi, Kilimanjaro, Mara, Iringa, Njombe, Ruvuma, Simiyu, Mtwara, Lindi, Songwe, Rukwa na Mwanza. Amesema awali ugonjwa huo ulikuwepo katika mikoa minne pekee ambayo ni Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma na Pwani. Lakini mpaka kufikia hapo jana tarehe 29 mwezi wa kwanza 2024 ugonjwa huo umeendelea kuikumba mikoa mingine. Kufuatia kusambaa kwa changamoto hiyo, Wizara ya Afya imewaasa wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huo unaosababishwa na maambukizi ya kirusi kwenye ngozi ya juu ya gololi ya jicho. Katika kipindi cha mwezi Disemba 22, 2023 hadi Januari 11, 2024 kumekuwa na ongezeko kubwa la watu wanaosumbuliwa na ugonjwa huo na kufika katika vituo vya kutolea huduma za afya kwa ajili ya matibabu. Mkoa wa Dar es Salaam umegundulika kuwa na idadi ya wagonjwa wapya wapatao 869, huku hali ya kawaida katika kipindi cha mwezi Disemba 2023 kulikuwa na wagonjwa 17 pekee. Mpaka sasa wataalamu wa afya hawajaeleza tiba maalum ya ugonjwa huo unaosababishwa na kirusi kijulikanacho kwa jina la adenovirus kwa asilimia zaidi ya 80. Dalili huonekana kuanzia siku 5 hadi siku 14 baada ya kupata vimelea vya maambukizi. Aidha, mara chache vimelea vinaweza kuchukua muda mrefu zaidi. Pia mtu huchukua siku moja hadi siku ya pili kuanza kuonyesha dalili baada ya dalili kuanza kuonekana. Kufuatia hali hiyo, Wizara ya Afya imeendelea kuwashauri wananchi kuchukua tahadhari kwa kuacha kushika macho bila kunawa mikono na kuacha kutumia dawa za mitishamba kutibu ugonjwa huo. Mimi ni Benedict Misana na hii ni Mawengi TV. Endelea kusubscribe na kushare video zetu ili wa kwanza kupata taarifa zinazojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.